Malalamiko yenu. Nilipata taarifa yenu kutoka kwa viongozi wenu, kwa mheshimiwa diwani, na pia niliwasikiliza baadhi yenu, kwa sababu niliona nililetewa mpaka clip ya mkutano wenu. Sio nililetewa, ilitembea kwenye mitandao ya jamii na mimi nipo kwenye mitandao ya jamii, kwa hiyo nilifanikiwa kukutana nayo. Wengine walikuwa wanajitahidi wanaongea, inaeleweka, wengine walikuwa wanaishia kututukana tu, lakini yote ni yote, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu na inabidi kuvumiliana. Katika familia ya Mungu kuna uvumilivu. Kuna wengine wanakuwa watoto wazuri, wengine wanakuwa watoto wabaya. Huwezi kusema kila mtu awe sawa sawa. Lakini leo nimefika ili tuongee katika mambo ya msingi na tuweze kuelewana na tujue tatizo ni nini na liko upande gani. Tunaweza tukawa tunaongea kila siku tunalaumu kwamba hutendewi haki, lakini pia wewe kwa upande wako unajitambua mahali uliposimama. Lazima wote tufahamu tuliposimama na tunakotakiwa kwenda. Nitatoa maelezo yangu, na kwa sababu yote nilikuwa nimeshaambiwa na viongozi wenu na nilikaa nao kikao, walikuja watu 20 pamoja na wawakilishi kadhaa, na tuweza kufikia mwafaka mzuri ambao nasikia walipokuja kwenu hamkuridhika nao, na mkasema mngelipenda nije mnisikie mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja ili niwaeleze mimi na pengine muweze kunisikia. Ingawa aina ya mkutano tunaofanya sio sahihi sana, kwa sababu katika mazingira ya kawaida mkutano huu ilitakiwa nikae na wale wenye vyumba waliohakikiwa mtu kwa mtu kutokana na rejista tuliyokuwa nayo ya mwaka 2018. Sasa hapa ninaona mpaka watu ambao mwaka 2018 walikuwa darasa la 4. Sijui walipewaje hivyo vibanda. Anyway, namshukuru Mungu kwa hilo, kuna miujiza duniani. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni kwamba mimi nitaanza na mkataba wa mwisho ambao ulisainiwa 2018. Mkataba ule ulisema kwamba nyinyi mliokuwa mmepanga 2018 mtaendelea kuwa wapangaji na kodi itapitiwa kila baada ya miaka mitatu. Na katika hilo pia watazingatia kuangalia gharama za ujenzi mliotumia kujenga zinamalizika, zinakwisha, zinapungua, na uliishia hapo. Na hii ndio mikataba ambayo wote mlisaini, hata waliokuwa nao watasema hivyo, wataisoma itakuwa hivyo. 2021 mkataba ule ulikuwa unakwisha, na kuisha mkataba ule, kipengele cha 3 katika ule mkataba kinasema mmiliki aliyewapangisheni hapa ambaye ni halmashauri ya jiji inatakiwa kutoa kodi mpya bila kumshirikisha mtu yote, yenyewe inatakiwa kutoa kodi mpya, na ikitoa kodi hiyo mpya, asiyetaka anatakiwa kuhama au kuachia jengo ili apewe mtu mwingine. Huo ndio mkataba niliokuta wakati mimi sikuwepo. 2018 mimi nilikuwa niko Dar es Salaam, wala sikuwa hapa. Ndio mkataba uliokuwepo. 2021 mkaonyesha kutoridhika na mkataba ule, kutoridhika na mabadiliko yale ya kodi. Lakini msimamo wa jiji ukawa ni kwamba mkataba unataka nyinyi mrudishe gharama na wao wapandishe gharama baada ya miaka mitatu. Kwa kuna mali mlitakiwa mkutane kati ya jiji na nyinyi wamiliki. Hiyo sehemu ambayo mlitakiwa mkutane ikaleta mgogoro. Mgogoro ule ukakutanisha viongozi, wawakilishi wenu, madiwani na kadhalika. Mkakaa kikao. Kile kikao kilifikia mwafaka.
Na mwafaka uliofikiwa ni kwamba wazungu wanasema give and take, yani upande mmoja kuna kitu uliachia na upande wa pili kuna kitu uliachia. Upande wa jiji uliachia nini? Upande wa jiji ulikubali kuto kupandisha kodi na kuacha kipengele cha mkataba wake kilichokuwa kikitaka baada ya miaka mitatu kodi ipandishwe bila ridhaa ya mtu mwingine yeyote isipokuwa uamuzi wa jiji, na ile kodi iheshimiwe na asiyeheshimu aondoke. Jiji waliachia kile kipengele. Na nyinyi kwa upande wenu mliachia kipengele gani? Nyinyi kwa upande wenu mliachia kipengele cha kwamba hiyo fedha mliojenga itarejeshwa ndipo muweze kukabidhi yale majengo kwa jiji, na mkakubaliana katika makubaliano yale kwamba miaka mitatu ya pili itakayoisha mwezi Novemba 2024, mwezi Oktoba 2024 tarehe 31, almost mwezi Novemba, kwamba mwakani tarehe mwezi wa 11 itakuwa ni mwisho wa ile ya miaka mitatu na iwekwe kodi mpya na mkataba mpya. Haya ndiyo makubaliano yaliokuwa yamefikiwa katika pande hizi mbili. Kwa hiyo huyu aliachia na nyinyi kuna vitu mkaachia, mkakubaliana kukutana pale. Kwa wakati ule kwa miaka mitatu ikawa ni mingi sana. Ikaanza kwenda. Ikaanza kwenda. Kilichotokea, makubaliano pamoja na kuwa yameandikwa katika makubaliano muhtasari na kila kitu, kila mtu alipaswa kusaini mkataba. Kila mtu alipaswa kusaini mkataba mpya. Kilichotokea ni kwamba ule mkataba ilipoletwa, upande wenu nyinyi haukuafiki kusaini, kwa sababu unadai kwamba unataka mazungumzo tena kuhusu gharama za ujenzi, huku unakataa kipengele cha mkataba kinachotaka mpewe kodi mpya, na huku mnataka kwamba kipengele cha kutaka muendelee kukaa hapo bila kupewa muda uliokuwa na mwisho, mnataka uendelee. Kwa hiyo kilichokuwa mnataka kutoka kwenu ni kwamba huku upande wa pili ukose vyote, nyinyi mpate vyote, kitu ambacho hakipo katika swala la makubaliano ya kibiashara. Haya ni makubaliano ya kibiashara. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo na mkataba haukuweza kusainiwa, sisi tukaja na hoja ya msingi. Tunayo kwa mujibu wa mkataba wa 2018, tunayo mamlaka ya kimkataba ya kuweka kodi. Tukaweka kodi hapa 100,000 na ngapi? 50. Tukaanza kushughulikia hilo kwa sababu kuna upande wenu tuliokubaliana haukutekelezwa, kuna upande wetu sisi tuliokubaliana hatujautekeleza. Kwa hiyo kama wa kwenu mmetaka uendelee, basi uendelee kwa kufuata mkataba mzima. Sasa mimi hapa nimekuja kwenu na sina maneno mengi ambayo nataka tukubaliane. Tuna maeneo mawili tu ambayo tunayo kwa mujibu wa mkataba. Eneo la kwanza, tuendelee kufuata mkataba wa 2018 mpaka gharama zenu ziishe, ama tuendelee na mkataba wa mwaka 1921 tuliokubaliana. Mkataba, kwa wale ambao najua watu wengi hawasomi mikataba, kwa mkataba wa 1918 unataka nyinyi muendelee na ule mkataba mpaka mtakaporudisha gharama za ujenzi ambazo ziliwekwa gharama zile milioni ngapi? Waliweka milioni 3,700,000, lakini uongozi wenu ulisema mwekewe milioni 4, sio milioni 3,700,000. Mimi sina tatizo, naweza nikaweka hiyo milioni 4, lakini kama mkataba ule tunauendelea kuufuata, tunakwenda kwenye kipengele namba 3 kwamba halmashauri ina mamlaka ya kuweka kodi inayotaka bila kubuguziwa na mtu yoyote, na asiyetaka atoke. Huo ni mkataba ambao mlifanya nyinyi wenyewe 1918. Kwa hiyo tuna hiari twende na ule mkataba ambao mlisaini upo, ama twende makubaliano ya 1921 kwamba 2918 sawa, twende na hiyo 2918 Ambao ndio tulikuwa tumekubaliana mwaka 2021, ambao mlikuwa makubaliano kwamba kodi iende kwenye 50,000 ikate 25 25 iende mpaka Novemba 2024 alafu tuachie. Sasa haya ndio mambo mawili ambayo la kwanza mlikubaliana, la pili mkakubaliana. Haya ndio sehemu ambayo sisi tuna uchaguzi wa leo wa kufanya, na mimi niko hapa kusikiza ni chaguo gani kati ya hayo mawili ambayo mnataka. 2018 mlioamua awali ama 2021 ambayo mliyafanyia marekebisho ambayo mmegomea kusaini mkataba mpaka leo hii, kwa sababu haiwezekani ukatoka mwaka 2021 mpaka 23 unakaa katika jengo au eneo la mmiliki ambaye ni halmashauri ya jiji huna mkataba. Lazima kila mtu awe na mkataba wa sehemu aliyopangisha, sawa? Kwa hiyo sasa mna hiari hizo mbili. Tuna mkataba wa 2018, tuna mkataba wa 2021 ambao haujasainiwa bado. Tumeleta 21 umekataliwa, tumeleta wa 18 umekataliwa. Sasa hii mikataba miwili lazima mmoja ufanye kazi na uendelee kufanya kazi. Hatuna namna nyingine, kwa sababu haya ni makubaliano ambayo mliyafanya. 2018 mkataba huo unafanyika, mimi sikuwepo. 2021 makubaliano yanafanyika, hata mimi sikuwepo. Yote yapo kwenye makaratasi na viongozi wenu wameyasoma na wameyaona na wamekubali kwamba haya ndiyo mambo ambayo yalikubaliwa katika mikutano hiyo. Nikimalizia kwa kusema sisi sio tuko kwenye kisiwa, sisi hatupo kwenye kisiwa. Mikataba ya serikali, mikataba ya halmashauri, mikataba ya watu mbalimbali, mikataba ambayo ina standard inapokwenda katika maeneo mbalimbali. Leo hii hapa SIDO tuna mikataba ya watu wa jiji na tuna mikataba ya watu wa SIDO wenyewe, sivyo? Ndivyo, wako 500. Watu wa SIDO wenyewe mikataba yao iko safi, muda wao umeisha toka nafikiri mwaka huu unaisha mwezi wa 12, kuanzia Januari wanaingia kwenye mikataba ya kawaida ya SIDO na yale maeneo wameyakabidhi. Kwa hiyo wao walipewa mkataba ambao ulikwisha, umekwisha, umeisha leo. Sisi wa jiji ulikwenda pamoja na maombi ya viongozi na nini, ukasogezwa mpaka 24, ukawa ni bora zaidi na umeipatia jiji, umeibana zaidi jiji kuliko ile mingine, lakini huku ndiko kumekuwa na matatizo. Wale ambao wamekwenda kwa mujibu wa mkataba toka mwanzo na wamebanwa kimsingi kuliko hata upande wetu sisi, hawana tatizo lolote. Sasa sijajua sasa sababu ni nini, kwamba hapa kwa sababu ni jiji na kwa sababu linaongozwa na pengine na viongozi ambao mnawachagua, kwa hiyo mnaona kwamba wao wanaweza wakawa tofauti na wengine, lakini hii yote ni serikali moja. Na la mwisho ni kwamba sisi jiji tunakusanya hizi fedha ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunakusanya hizi fedha ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Fedha tulizokusanya mwezi wa 8, wa 9 zote tumenunua madawati 6,000 kwa ajili ya kugawa shule zote za msingi za kwetu hapa Mbeya. Na tukasema Januari hii kama alivyokuwa ametuelekeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba mzazi asichangie dawati. Na sisi tumechukua hizo fedha zote tumenunua madawati yanachongwa sasa hivi. Hakuna mzazi atakayechangia dawati mwezi Januari kwa mtoto wa darasa la kwanza. Hela za mwezi wa 10 tumekubaliana zote, kulikuwa na madarasa 57 yamejengwa na wananchi, hayajamalizika, yamekwama. Tukaelekezwa tuwezeke, tuweke mabati, tuweke mbao na kila kitu, yale madarasa yaweze kuanza kutumika. Hela zote zimekwenda huko. Hela za mwezi wa 10 tulikubaliana, wa 10 huwa tunakwenda wa 10, tukakubaliana kuna upungufu wa matundu ya vyoo 560 katika jiji letu. Tukaelekezwa na Mheshimiwa Mbunge kwamba haiwezekani shule zingine za msingi zikawa nzuri za English medium, hizi wakawa hata vyoo vina upungufu. Tumetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 360 kati ya 500 na kitu iliyokuwa imebakia, na mwezi za 11 zitamalizia matundu mengine ya vyoo ili yaweze kutumika. Mikoani wanachangishana, wanapelekana. Sisi tunakusanya kodi kama hizi mnazofanya nyinyi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo hatutoi hizi fedha kwa ajili ya kutumia sisi, tunatoa kwa ajili ya kurudisha maendeleo katika jamii yetu. Unapolipa hii kodi, jisikie unachangia maendeleo katika eneo lako na katika jamii yako. Mahitaji ni mengi, hatuwezi kufika kila mahali na kila wakati wakati mmoja. Hatuwezi kufika kila mahali na kila wakati Wakati mmoja tunaendelea kwenda na tutafika kila mahali kwa wakati wake. Kwa hivyo mimi natolea rai kwenu kwamba tunapofanya maamuzi haya lazima tujue kwamba tunafanya maamuzi kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe binafsi na ya ujumla wake, kwa sababu tunakwenda kwenye kusimamia hivyo vitu ambavyo ni vya kwetu wote. Sasa baada ya kusema haya, najua kuna mwenyekiti wa soko hapa. Sasa sijui mtatumia utaratibu gani, mimi nirudisha kwenu, nasubiri mfanye maamuzi, niambie ni kipi ambacho tutakifanya kati ya hivyo vitu viwili, cha kwanza mlichokiamua ama cha pili mlichorekebisha. Mimi mtakachokiamua niko tayari kukitekeleza. Tukubaliane ni kipi tunakwenda, cha kwanza ama cha pili. Asanteni sana.
Ndio iliyoharibu hata lile soko la Mwanjelwa. Lile soko la Mwanjelwa sisi ndo tulitoka kule tukahamishwa hapa, tukajenga, tukaendelea. Baadaye wakafanya mbinu kwamba sisi tusirudi pale, wakajigawia vyumba kwa ajili ya kuuza. Alafu wakawa wanatangaza tena kwamba aje, jamani, tunataka mtu anayetaka chumba atalipa shilingi ngapi? Watu wa kutoka mbalimbali ambao sio wafanyabiashara ndio wakawa wanajitajia bei, tutalipa 500,000, tutalipa 400,000. Lakini mpaka leo mavyumba mmejenga makubwa yako vile, tena mmejenga, mmeweka umeme, mmetengeneza vizuri miundo mbinu, hawapo wafanyabiashara kwa ajili ya mambo yenyewe wenyewe halmashauri. Haya, kodi 50,000 hakuna anayelipa. Mnafanya usafi wenyewe, mmelipa umeme wenyewe na mnafagia mpaka vyooni, hakuna wapangaji. Mle ndani mmetangaza 50,000, hakuna. Wapo wapaka rangi, wapo wadogo wadogo wanashindwa kufanya biashara. Leo wakizimba jengeni, wanajenga, kesho hameni, sijui tufanye hivi. Kila siku ni mara ngapi sasa hivi wanabadilisha. Mimi nakujulisha nani mkurugenzi, naomba mkae mtumie hekima ya kimungu. Kila mtu ana imani yake. Kuna Mkristo, kuna Muislamu, kuna anayeabudu miungu yake. Hizi kodi mnasema 150,000. Hebu niambie, hao asili wenyewe wanapangisha vyumba kama vya kwetu 30,000. Nyie mnasema 150,000. 150,000 ratila, mbona wanapandisha laki nani 200 200? Wanaenda stage kwa stage. Nyie kwa nini mluke toka 50,000 mpaka 150,000 kweli? Sisi tutaweza kutatua soko hili ndio litatua matatizo na ya Mwanjelwa. Maana inabidi mwalipe wafanyakazi wanaofanya usafi, mkalipe umeme, mkalipe na vitu vingine vyote vinavyoendeshwa kwenye soko lile. Tunaomba hekima yenu itumike. Hakuna anayekataa kulipa kodi. Mimi ni mfanyabiashara toka enzi hizo soko lile la zamani, hakuna anayebisha. Lakini ni mfumo ule wa kusema toka 150,000 mpaka 150,000. Jamani, tuonee huruma. Watu tunakaa humu, sio kwamba tunakula, tunashinda na njaa, hatuuzi, hatufanyi nini, sio wote. Tunaomba uliangalie hilo mkurugenzi, na ukitaka kupeleleza usiwaulize wafanyakazi, watakudanganya. Tumia watu wengine wa nje, watakuambia, watakupa siri zote. Asante kwa kunisikiliza.
Diwani wetu kwa ujumla, kwa viongozi wote, kwa majina anaitwa Ernest Bryson. Kwa hiyo la kwangu kweli kiujumla, tangia kipindi kile tunaye hapa Mheshimiwa Chalamila, kwa hiyo kuna shida ilikuwepo, lakini nije kwenye hoja ya msingi hususan kwa nchi yetu, kwa sababu nchi yetu naipenda, rais wetu mheshimiwa kiongozi wetu wa nchi tunampenda, lakini viongozi wa chini mnaharibu. Samahani, nakuja kwenye hoja ya msingi sasa, kwa sababu jiji letu la Mbeya SIDO wamezungumza waliotangulia kwamba liliunguliwa pale Mwanjelwa, tukakimbia hapa tena wakachoma hapa, lilichomwa tu tena likafuata likachomwa, tukavumilia. Sasa basi, hawa wahanga walioumia, tulioumia ni kwamba tukajenga kwa gharama zetu. Mojawapo ya mhanga ambaye alichukua hela zile wanaita kamuadamu, kuna hela zinaitwa kamuadamu, zile za moto tulichukua. Mimi hela ya kuweka geti pale nitumia muda mrefu kulipa mpaka misili yangu tu na familia yangu, lakini wanaotuumiza ni halmashauri. Hilo tusilifiche. Halmashauri ya Mjawa rafiki na wafanyabiashara, sisi tumejenga vyumba hivi kwa shida. Hoja yangu ya msingi hapo ni kwamba ninyi mngekuwa karibu na sisi ili mjue kwa undani Maisha ya watu hawa wanaishije? Hawa watu chumba kimoja, huyu mama asomeshe mtoto, huyu mama akachangie shule pale. Watoto wangu mimi anasoma hapo Sinde, kuna michango mingi tu. Nimeshangaa mkurugenzi hapa anasema kule shuleni choo kule tunalipa sisi wananchi 5,000 5,000, juzi tumedaiwa pale. Kwa hiyo nikupe taarifa ya mkurugenzi kwamba michango ni mingi, imekuwa jalala, tunakamuliwa mpaka damu. Wanafika watu wanakopa wanajiua, wapo watu tu. Na mwezi wa 12 mtapata taarifa tu, mtu kwa ajili ya madeni ya SIDO anajiua. Nani atahukumiwa kama sio mimi na wewe unayesimamia? Leo hii mnasema inajengwa shule kule, madarasa hapa, barabara iko hivi, tunalipa kodi. Ukipiga takwimu ya watu zaidi ya 2000, pesa inayoingia katika mwezi ni zaidi ya milioni 75. Kapiga hesabu utaipata. Lakini hizo tunachangia hapa, alafu bado mnataka tulipe zaidi, twende wapi? Niwape siri nyingine, mkurugenzi na jopo lako, kwamba kuna watu sasa wamegundua, wamepiga wengine fremu kule ni nyingi, mtu mmoja anajenga fremu zaidi ya 50, wamezungusha huko mbele, wamegundua kwamba ukifanya urafiki na serikali imekula kwako. Hilo nizungumze wazi. Kuna watu sasa hivi wananunua nyumba za barabarani ili waweke vyumba, wakodishe, wafanye biashara kule. Hata mimi natamani hilo, ili nijiepushe kugombana nyie. Bila hivyo tutagombana, bila hivyo mtakuja mtatufukuza hapa, kwa sababu kodi sio rafiki. Kwa ombi langu ni kwamba mkae mlijadili vizuri. Madiwani tumewachagua, ninyi ni wazazi wetu kula kutusemea. Meya nadhani atasikia tu, meya ni mzazi wetu wa kutusemea. Leo hii uniambie nikuchague wewe jopo wote madiwani kama wapendwa, yupo atakayechagua hapa? Tusifiche hili, mimi na kanseli, kwa sababu ilikuwa kututetea, ilikuwa kutusemea, ili kesho kutwa tuwapitishe kiurahisi. Kwa hili SIDO mtatukosa. Mojawapo ya mimi, mimi wamenikosa kwa sababu hawa wakututetea. Leo hii diwani anaongea kujibaraguza, wewe kanseli kule kule, jamani, sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Watu tuwapende. Hata mwanamke usiomletea kachumvi na kasukari kila siku unambanabana, alafu wakati ule mwingine unakaa nao ni unasogelea, hata manyika anambia bwana mzungu wanne wewe lala kule mimi, kwa sababu lazima umfurahishe mke wako. Sisi ni wake zenu kiujumla, mmetuoa. Mimi nashukuru, naomba hilo mkaitendee kazi. Madiwani wetu tunawapenda, mtupende na sisi. Mkitukataa, tutawakataeni. Na Mungu wa mbinguni awasaidie. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Shukuru mkurugenzi. Napenda kukuambia ndugu yangu mkurugenzi, ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kwako kwa asilimia kubwa sana. Ila maji unayo nawa hayo wameisha nao wenzio yamechafuka. Yaangalie sana sana, umeingia kwenye jiji la kijani ambayo ni Mbeya. Uangalie sana. Ushauri wangu mimi kama mfanyabiashara, mkataba wa 2018 tulibakwa. Mkataba wa 2021 tukataka kubakwa tukakimbia. Ndio huu unaozungumza kwamba tuujaze. Sidhani kama kisheria kuna mkataba wa 21 tuje tuujaze 23 unaisha 24. Wanasheria wako hebu wakae wafikirie kipengele kipi kinasema mtu amekaa anakuja kujaza mkataba anapomaliza. Wanasheria wa wapi hao? Sijasoma lakini sijui kama ipo. Ombi langu kama mfanyabiashara, serikali ya Jamhuri ya Muungano inatupenda. Ila kuna watu wachache ambao hawatupendi. Hatujui wanapata wapi mawazo. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkurugenzi, mkataba huu ikiwezekana kwa nguvu zenu mnazotumia, wanasema mwenye nguvu mpishe, ila sio vizuri kwa binadamu. Tunaomba mkataba huu tungeanza upya. Tuchukue upande wenu, tuchukue na upande wa wafanyabiashara, wakae pamoja, watengeneze mkataba rafiki. Ndio la kwangu mimi, asanteni.
Kwa majina naitwa Madenge Mswaga Simba Mlokole. Nikuombe mheshimiwa, hebu kaa na watu wa bajaji. Stendi itumike kama stendi. Sisi pale wateja wetu wanashindwa kupita mheshimiwa.
Na ili soko letu biashara tukawa tunawategemea hawa watumishi wa Mungu, ambapo watumishi wa Mungu kazini wanatoka saa 9 saa 10 ndio wanakuja kutuungisha, lakini pale wanakuwa hawana kwa kupaki na hii njia haiingiliki. Mheshimiwa Mkurugenzi, hilo liko ndani ya mamlaka yako. Wachumi mshaurini vizuri blaza hapa na ni omboi. Lakini pia omboi, usishukue tu mawazo ya watu wa ofisini kwako kama walivyoshauri waliopita. Tutembelee washikaji, tukwambie ukweli, tukwambie ukweli. Kuna watu wana risiti ila wanadaiwa. Yaani mtu anaonyesha bwana, risiti zangu hizi hapa. Ndio tunarudi kule kule kwa Mama Samia kwamba Mbeya hawa watumishi wa Mungu wamemkwaza Mungu. Umeelewa Mheshimiwa Mkurugenzi? Yaani mtu una risiti lakini zinaonyesha umelipa mpaka sehemu fulani, ila bado unaambiwa una deni. Wachumi jirekebisheni, tunahitaji tutoe mapato, serikali iendelee. Lakini pia Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa kumalizia, kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa, ulitutangazia uchaguzi kwa upendo kabisa na tukushukuru. Tusiposhukuru tutakuwa waongo, si ndio? Saizi soko letu halina mwenyekiti, si ndio? Ehe. Ni wajibu wetu pia kumkumbusha mkurugenzi. Mheshimiwa Mkurugenzi, ulitutangazia uchaguzi wa viongozi wetu wa soko, ni jambo jema, lakini pia ombi letu lingine, kwa sababu kuna watumishi wengine wa kwenye soko hili walikuwa wapo wakati huo, umetoa fursa watu kuchukua fomu. Sasa tukuombe kwa upendo kabisa, sababu kuna watu wengine wamekuja hawajajaza fomu, leo zinatuuma kwa nini hawajajaza fomu. Tunaomba utangaze upya ratiba ya uchaguzi ili tupate viongozi wengine na waliopo, ili kusudi tuwe tuna uongozi uliokamilika. Nimeanza kwa kusema soko halina mwenyekiti. Lakini pia Mheshimiwa Mkurugenzi, uchaguzi wetu sisi hatushindani, si ndio jamani? Hatumtafuti mshindi kwenye soko, tunamtafuta mwakilishi wa kutoka hapa kwenda kule na kuunganisha yani halmashauri na soko. Kwa hiyo vizingiti vingine ingekupendeza ungeachana navyo. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, kwenye mkataba ule, mmekaa tu kutupola vyumba kwenye mkataba. Kuna kasehemu kanasema hivi, chumba chako kikiwa kichafu, yani hakupigia hata simu, anaamua huko huko. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni Mungu tu ameepusha kipindupindu. Soko chafu. Watu mlio hapa tenda kuja kuchukua takataka. Mimi na miezi miwili hata hela hawajaja kuchukua, na kwa sababu wameona aibu, kwa sababu hata takataka kutoa wameshindwa. Soko lina takataka. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna vipengele vingine hivyo mngeweza kuachana navyo. Watu wa Mungu, tuendelee kutoa ushirikiano, lakini na kumsisitiza Mheshimiwa Mkurugenzi kwamba ikimpendeza kodi hata leo ashushe, na ikimpendeza kabla hajaondoka atoe go ahead ya kuhusiana soko la Kabwe, na atupe ofa ya watu wachukue fomu kwa ajili ya uchaguzi.
Asante.
Mwanasheria wa jiji, sijajua sisi tumeishia darasa la pili, ila sijajua utaalamu wa kisheria kwamba ameongea hata aliyetoka kwamba leo tuko mwaka 2023, lakini nitakiwa tusaini mkataba wa mwaka 2021. Vyombo vya habari mngeza ili msinge rekodi, ni jambo la aibu kwa wanasheria wa halmashauri. Tumekaa miaka mitano hatuna mkataba, leo mnaharakishia wapi? Mheshimiwa Mkurugenzi, wewe mtu wa Mungu na mikono yako ibaki kuwa salama, wasikuingize kingi. Mheshimiwa Mkurugenzi, umesimulia sana na umebarikiwa kumaki mambo mengi. Sasa umemaki na ya uongo. Sina bidi tuongee jamani. Mheshimiwa, umemaki na mambo ya uongo. Umesema tulikubaliana na wawakilishi wetu. Ili nilikwambia hata wewe mkurugenzi ulifahamu. Sisi hakuna mwakilishi aliyekuja hapa tulikubaliana. Umeona wale watumishi wa Mungu waliokuja na mabomu yale? Walikuja defenders zilikuwa kama tatu. Alikuja hapa Spika Tulia, aliongea kama askofu blaza. Wewe ni omboi, usikilize hili.
Aliongea kama askofu, alituletea dharau na tunafahamu ni mwanasheria. Alisema mwanasheria wangu rekebisheni hayo, hayo ndio makubaliano, asiwepo mtu wa kukiuka, miaka 3 mtajikata, mtajikata, ila itakuwa imeisha. Mwanasheria uongo. Ndio sheria zinasema hivyo za mikataba. Ndugu zangu, lazima tumwambie ukweli mkurugenzi. Tusimwogope. Waliopita wamempa vyeo vikubwa sana. Mpaka wamemuita baba. Wamemuita baba sio kwa umri, kwa sababu ya cheo chake, lakini mkurugenzi amepotezwa na hawa wanasheria ndio waliompoteza mkurugenzi. Mheshimiwa mkurugenzi, labda nikukumbushe jambo lingine. Sio tukaonekana si wakaidi, si ni walipa kodi brother. Si sio machawa, si ni walipa kodi. Hawa wanasheria hawa juzi wamekuja na mikataba pale. Tena mkataba wamesema wapande zote mbili. Sawa, hatuna shida. Wameikumbatia, wameinamia hivi. Mimi ni mkurugenzi, sio mkaidi. Nimeenda mwenyewe kuomba mkataba pale ofisini, nimepewa. Unaambia simama pale soma. Mimi kidogo kusoma sijui. Unajua kama hujui kusoma huwezi kuongea kwa sauti, si ndio? Nilisoma kwa darasa langu la pili mkurugenzi, nilisema sijaelewa huu mkataba. Kuna mabinti walikuwepo pale, niliuliza jamani, nyinyi ni wanasheria? Wakasema ndio. Mkurugenzi, naomba ulisikilize. Kuna wanasheria wana viburi kwa sababu wameajiriwa, lakini kuna wanasheria hapo wanauza mitumba huko na wanatusikiliza, wanatoa ushirikiano. Nikawauliza kuna mwanasheria huko? Wakasema ndio, sisi wote wawili wanasheria. Wale mabinti kwa dharau kabisa wakaangaliana wakacheka kwa kejeli. Sasa kwa imani yangu mimi rasta, mwanamke anakucheka, unaweza ukafanya kitu kibaya, haikuwa vizuri. Nilitoka nje, mheshimiwa mkurugenzi, tusikilizane. Nilimuuliza mwanasheria anayeongoza jopo ni nani, nikaonyeshwa yule mzee wetu mmoja mwembamba, huyu hapa. Nikamwambia mheshimiwa, mimi sijaelewa. Akanielewesha, lakini nikamwambia bado sijaelewa. Akasema hujaelewa wapi? Nikamwambia sijaelewa kwenye masuala ya kuisha kwa mkataba. Nilikaa na baba yule pale, mwanasheria mwenzetu yule pale. Nilikaa na yule mtumishi wa Mungu, akanieleza kwa upendo kabisa. Akaniambia hata hivi mmekaa sana. Yaani tufanye kwamba serikali imetuonea huruma sisi. Sisi tunaelewana jamani? Yaani kwamba serikali imetuonea huruma sisi, imetaka tulipe bei ya chini kwa ajili ya kupunguza maumivu, lakini bei ya vyumba vya SIDO ni 50,000. Kwa hiyo pigeni 50,000 kwa mara miaka 9. Baba, kama nitakuwa nikosea utanikumbusha, mimi sio mkaidi kwa kubwa. Ulisema nipige 600,000 mara 9. Wazee sinakuja milioni 5 tunaondoka hapa. Kwa mujibu wa mwanasheria. Tukasema hapana, hatujaelewa, tukafanya tuliofanya. Kwa hiyo sasa nikuombe mheshimiwa mkurugenzi, kwa heshima uliotuonyesha ya kuja kutusikiliza, hawa watu wa idara ya sheria, kwanza mumuogope Mungu mtumishi. Mkataba mmetuandikia, mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Hatujakubaliana hayo. Hayo nyinyi mmesema, alafu kuna kitu mtofautishe. Kitu kilichojengwa kimeisha na tulichojenga, wapendwa. Mheshimiwa mkurugenzi, mwe mna huruma. Wanasheria wamesema mkataba ni makubaliano ya pande zote mbili. Kumbe sisi tulitegemea wakati ule itakuja rasimu yale mapendekezo, kwa sababu sisi wenyewe kuna hela tumewekeza. Kwa utaalamu wa wanasheria tuitegemea itakuja rasimu kama vile. Na angalia venyewe mheshimiwa mkurugenzi, hao watumishi wa Mungu venyewe wana upendo. Walisema jamani, mkataba tumeupokea, ila hapa na hapa na hapa pakarekebishwa. Hakuna kilichorekebishwa, vimekuja vitisho. Alafu jambo baya zaidi, mheshimiwa mkurugenzi, wanasheria wanageuka na kuwa kama wagambo. Baada ya kutuelimisha wanatutishia. Hawa wanasheria wako mheshimiwa. Kwa hiyo wanafanya sio vizuri. Lakini ombi letu kama alilowasilisha katibu kwenye swala la bei, kwa sababu hata 50,000 yenyewe mheshimiwa, watu tunafungiwa vyombo.
Kwa hiyo hata mheshimiwa katibu nikukumbushe pale aliposema, hata akisema ongeze kabei pale ungepafuta. Tungemuomba mtumishi wa Mungu hapa kama kuna uwezekano mheshimiwa, tungepunguza. Tungepunguzaje mheshimiwa mkurugenzi? Kwa sababu wewe mwenyewe si kijana, kuna siku tutakuja kuomba kachumba hapa ili uje uenjoy matunda ya hapa. Si ndio mkuu mheshimiwa? Sisi si ndio tuliwekeza hela hapa. Kumbe mlikuwa mna uwezo serikali mkiacha ukilitimba kwamba jamani, watumishi wa Mungu mmewekeza hela zenu hapa, cha kufanya sasa, hebu tupime kwa mita mita ili kusudi muwe mnalipa kodi ya ardhi. Fair tu. Mbona kama nyumba tunalipa kodi 15,000 kwa mwaka? Mmeshindwa nini nyinyi halmashauri na serikali sikivu kusema sisi kwenye vyumba, kwa sababu tumejenga sisi, ili hataki kusema kujikatakata, sijui omba barua kwa ajili ya kuomba ili isiwepo. Ungepima kwa mita bwana, aka kamita utachangia ardhi ka 20,000 kwa mwezi. Umeona venye mtumishi wa Mungu kangekaa vizuri hapa, ungekuja tungekuwa tunakupokelea kule kwa maandamano. Lakini pia mheshimiwa mkurugenzi, soko letu kuna kero za kufungwa hivi vyumba, ili lazima tuliongee, kwa sababu umekuja, si hatutaki tu.
Jina langu naitwa Amani Mbilinyi. Nataka niongee, nijaribu kusoma ule mkataba. Kweli wanasheria nikaona wanaweka vingine vigezo yani vya kuliweka soko liwe gumu. Kwa nini nasema hivyo? Wamedai kuwa ukifunga chumba ndani ya mwezi mmoja unakuwa lazima utolee taarifa. Sasa kwa nini mtu nimefunga, nina shida zangu na vigezo vyote nimemaliza. Kwa nini wao wanasema nitoe vigezo? Sasa sijajua mwanasheria ulitumia vigezo gani?
Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Kwanza kabisa, mkurugenzi, hata juzi nilijaribu kuomba hapa akiwepo na madam kwamba hebu tunamuomba mkurugenzi, tuna mambo mengi tumwambie, lakini tunakushukuru kwa kufika kwako. Lengo na madhumuni tuijenge Mbeya yetu, ndio lengo. Mkurugenzi, ili soko letu la SIDO tofauti na masoko mengine mmewekeza sana, hata ushuru bado hamchukui kama SIDO. Lipo soko la airport ya zamani mmelitengeneza vizuri sana, tunawashukuru kwamba mmetengeneza vizuri tayari kwa kuleta sura nzuri ya Mbeya. Lakini kwa masoko ya kwetu jiji la Mbeya ambalo lingeweza kuwasilisha vizuri, mngelitengeneza vizuri miundombinu, ni soko hili hapa la SIDO ambalo linatoa mapato ya kutosha. Hebu twende kama lio soko letu la Mwanjelwa. Mheshimiwa huyu hapa ambaye ni mwanasheria, hata 2010 tulikuwa naye, tulijaribu kushauri sana. Kwa nini tulijaribu kushauri? Tukiipenda Mbeya yetu ijengeke vizuri. Lakini yale ambayo tulishauri kile kipindi na ni ambacho soko la Mwanjelwa yameweza kutokea. Na tunamshukuru Mungu kwamba yale ambayo tuliyasema na ni ambayo yametokea. Tunaomba hizi kodi za SIDO, hata ng'ombe unapomkamua lazima umpelekee na majani tena aendelee kutoa maziwa. Sisi toka mkurugenzi tumeanza kutoa kodi hapa za SIDO ni milioni 10 tu zimeweza kuja hapa, na wenyewe ni mfereji huu hapa. Barabara hizi ni chafu. Tumejaribu kuomba kwa mkurugenzi, tunakuomba kama masoko mengine mmewekeza, hebu tunaomba wekezeni na huku. Na mkurugenzi, sijajua wenzetu wasomi ambao ni wanasheria, mkataba mimi nafikiri ni kukaa pande mbili, kwamba ndugu yangu Masomola na wewe Afyuksisi, njoo tukubaliane, tuweke hapa, twende hapa, twende hapa, sawa. Lakini baada ya miezi mitatu tutakuja nyumbani kwako hapa ulipo bwana, haya maji yasituame tena, tutengeneze. Mheshimiwa wetu mkurugenzi, sisi kama soko la SIDO ni walipaji wazuri wa kodi za serikali, sababu tunatambua hizi kodi tunazolipa ni
Kwa jina naitwa Onora Mbogela, mfanyabiashara wa Ukindu.
Mheshimiwa Mkurugenzi, tunashukuru kwa kutembelea soko la Sido. Soko la Sido lina changamoto nyingi kama walivyozungumza wafanyabiashara wengine, siwezi kurudia tena. Lakini pia pamoja na kwamba tuna changamoto za vyumba hivyo, kodi mnataka kutupandishia kwa mfumo wa mkataba unavyosema, lakini bado pia watumishi wa halmashauri, mkurugenzi, mimi naamini kwa wajumbe waliosema kwamba wanakudanganya kwa sababu umgeni. Inawezekana usiamini ninachokizungumza kwa wakati huu. Wakurugenzi, ndugu mkurugenzi, hawa watumishi wa halmashauri wachukua kodi wanatoa control number fake, hili lipo. Na Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumza mkutano mmoja kwamba ameona Mbeya ujanja ujanja mwingi kwenye mapato. Control number fake tumekutana nazo. Unaambiwa unadaiwa miezi 6 kwa mfano, miezi 6 ni shilingi ngapi? Unaangalia, mbona nililipa? Wanakuambia hukulipa. Kwa pale control number fake inahusika na zipo hizi. Na pia mkurugenzi, kwa kusaidia masoko yote ya jiji la Mbeya kuna ujanja mwingi unafanyika. Soko la Soweto kuna vyumba tumenyang'anya wengine, ndio maana tumekuja Sido huku ni kwa sababu ya masuala ya control number. Nilikuwa na vyumba viwili, niliambiwa nilipe, nalipaga 600,000 kwa miezi 10. Niliambiwa hujalipa. Nilivyong'ang'ana nao kwa sababu tunapiga utepe, tunafunga, tunaondoka. Basi ikabidi mimi tufanye tulipe ile hela 600,000. Lakini control number fake ndiyo ambayo inafanya kazi. Kuna wale watumishi wa halmashauri wana t-shirt zimeandikwa kikosi kazi, sijui wale jamaa wanakusanya mapato, wale jamaa wanapita mpaka Jumamosi, mpaka Jumapili, sio wasali wale jamaa, hatuelewi. Kwa hiyo wanasema tumekuja kuhakiki mapato. Wale jamaa wana control number fake. Ukiwaambia nipe receipt, wanakuambia ah, mtandao unasumbua, leta hela kwanza, unawapa. Hiyo ndio imetoka baba, kwa sababu tunawaamini. Kwa hiyo mkurugenzi, kuna mapato yawezekana yanapotea, unaamini kabisa kwamba ukiwabana soko la Sido mapato yatapatikana. Hapana, mapato tunayolipa soko la Sido kwa wakati huu na masoko mengine yanafaa kabisa kuendesha jiji, lakini kwa sababu ujanja ujanja wa watu wengine yanasababisha jiji kukosa mapato. Asante, nashukuru.
Upendo ile mali. Mkurugenzi, nimefurahi sana kwa ajili ya uwepo wako, maana tunashindwa kwa kusemea, lakini leo imempendeza Mungu umekuja. Nafikiri hivyo ndio ulivyoitiwa kukaa pamoja na watu unaowaongoza, usikilize kero zao. Mkurugenzi, humu ndani kuna mchanganyiko wa rika, wengine ni wazee, wengine ni vijana, wengine wamesoma, wengine hawajasoma, na tuna vyumba humu ndani. Sasa wanatuletea mikataba, hawataki kutusomea. Wameandikaje kwenye mikataba? Tunapeleleza wengine. Sasa kuna nini ndani yake? Sasa kuna kingine ndani yake walichotuambia, mimi kilichonishtua sana, wanasema hivi: geti likiharibika uruhusiwi kutengeneza mpaka ukatoe taarifa kule jiji. Kwa hiyo libaki geti langu wazi na mali, nani atakayenilindia? Alafu pia hizi hela nikienda kutoa taarifa kule jiji, na maana hela zitatoka jiji za kutengeneza geti au ni mimi mwenyewe? Yaani hili mimi limenisumbua toka mkataba imekuja sijalala. Yaani mpaka usiku nimesema lazima nitasema kwa baba atuelewe. Kwa nini mkataba hausomwi? Mikataba hatujaikataa, lakini kuna vitu vilivyokuwemo ndani ya mkataba, vipengele vingine. Yaani utafikiri sio Watanzania, ni wakimbizi. Sasa geti likiharibika nikitengeneza mimi kuna shida gani? Kwa nini nitang'oa ile geti nitahama nitaenda nalo Malawi? Mimi ni Mtanzania. Sasa mali nani anilipia mpaka nifunga mimi mzee? Nimekuja mkurugenzi, geti limeharibika kweli? Sasa hizo hela mtanipa kweli mimi? Na usumbufu wa ofisini kwenu. Mara uje kesho, mara mzunguke kwenye viti, mara sijui nini. Huku mali nani analinda? Maana mkikaa ofisini kwenu kule, yani ni hatari. Maana mkurugenzi hayupo, mara si mwanasheria hayupo, unarudi. Geti huku bado linaharibika. Watumishi wa Mungu, mmeitwa na Mungu. Mkataba sisi hatukatai. Kwenye mkataba huko wekeni hata vitu vinne vitano vinavyoeleweka. Sio vikorokoro vya kutubana wazee tunashindwa. Mimi nilimwambia katibu juzi, katibu, itisha mkutano tusomee mkataba, tuone kilichokuwemo ndani ya mkataba. Hey, chenga chenga chenga. Kuna nini mwe? Anataka kutufukuza Sido, kuna nini? Tutaenda wapi sisi wazee wakitufukuza Sido? Kuna nini Ndani ya mkataba. Kwani vikorokoro mnaweka vitu vingi ambavyo hata havina msingi? Sisi ni wazee, havitusaidii, sijui mara nini, sijui ukifunga haruhusi mtu mwingine kukaa kwenye biashara yako. Kwa hiyo mimi mzee nikiumwa nisimweke hata mtoto kuuza kwenye biashara kweli kwa sababu ya mkataba? Mimi nimelipa, sidaiwi. Leseni nimelipa, mapato nimelipa, kodi yenu nimelipa. Nikimweka mtoto wangu kufanya biashara shida, nikifunga shida. Shida iko wapi? Mimi kodi yenu nimeshawalipia. Nikifunga miezi miwili shida ni nini? Si biashara yangu ndio inayoteketea? Kwani nyie mnanidai? Si tumeshamalizana? Jamani, watumishi wa Mungu, tumwogope Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho tena, hii dunia inakuja sio muda mrefu. Tusijisahau katika dunia hii. Alafu lingine mkurugenzi ni hili. Huyu kama mmembebesha junia moja, unampeleka anakotaka apeleke hilo junia, anachechemea, anachechemea, unampiga na fimbo, anachechemea, unamlazimisha, unapiga na fimbo, unamchechemea, anafika kule unakotakia apeleke ile junia, kwa shida analitua. Yule yule punda aliyeshindwa junia moja, unambebesha majunia matatu.
Tumesomesha watoto wetu hawana kazi, na nyie kuna siku wataingia kwenye hili soko. Kuna kuzeeka, utastafu, utatafuta chumba. Mnavyopanga sheria, muombe sana Mungu awape hekima. Hata mkurugenzi zile sheria mnavyompelekea anakuwa anazikubali. Msitupangie sheria ngumu kama tuko jehanamu. Tunapoamka asubuhi kuja sokoni huwa tunawaza, hatuna amani. Tunasema hivi, naenda sokoni nitakutana na nini? Naenda kwenye kazi yangu ambayo napata riziki nitakutana na nini? Changamoto ya hili soko ni gumu. Alafu lingine, mkurugenzi, wale mnaowatuma kuja kukusanya kodi imetufanya tuwe maadui. Tunawaogopa. Wakifika ukijieleza ni utepe. Na mimi saizi naona bora TRA ukikaa nao ukiongea nao wanakusikiliza, sio wanaokusanya kodi humu. Akiweka utepe akasema kesho nikikuta umekatika unalipa fidia. Sasa kinifungia mimi najieleza, labda nadaiwa miezi miwili mitatu, sikatai binadamu. Hata serikali yetu hapo inadaiwa, lakini kuna muda mnapewa mlipe. Nikijieleza, ana unadaiwa shilingi kadhaa, sawa, nadaiwa, nitatafuta, nipeni hata siku mbili tatu nihangaike. Anakwambia weka utepe, sitaki maelezo. Sasa kiweka utepe niende wapi? Kwa kwenda kupata hizo hela niende wapi? Nikijiingiza kwenye mambo mabaya, serikali hampendi. Au uongo? Au tuende Mafiati pale tukapange foleni? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Muambie wanaokusanya kodi za vyumba hivi wawe na hekima na kauli nzuri. Alafu anakuambia nikigeuka hapa kesho sina maelezo na wewe. Yule ni binadamu, ipo siku naye maisha yatamshinda, atakuja huko. Ukakae nao wanaokusanya mapato ya serikali wawe na kauli nzuri kwa wafanya biashara. Utepe, utepe, mimi sijaelewa utepe maana yake nini mpaka saizi mimi sielewi. Ukivunja kidogo kesho kesi. Mkurugenzi, nije kwako nipige magoti na watoto niombe hela ya kula? Inatakiwa nifanye kazi. Hata serikali mnatuambia mfanye kazi, mlee familia, mlishe watoto. Watoto wangu hangaike mitaani yetu, umefunga chumba, nikimbilie wapi? Ukae na bodi yako yote wanaokusanya hapa, tunakuomba wawe wapole, wao wanatusikiliza na sisi tunawapenda. Sasa hivi tukiwaona huwa tunakimbia, naacha chumba wazi, huyu sitaki kusikilizana nao, maana hawanisikilizi. Tunakuomba mkurugenzi, tuko chini yako. Mungu akuongoze, Mungu akupe hekima, Mungu akupe busara. Hii dunia tupo tu, kila mtu ataviacha. Hata wanasheria na sheria zenu mlizosoma, ambao mlibahatika wazazi wenu waliwasomesha, sisi tulikosa wa kutusomesha. Muwe na hekima ya Mungu mnavyotunga sheria zenu. Tunawaomba, sio kwa sababu ni mwanasheria tuwe tunakukimbia, no, ni kitu ambacho tukiwezekani. Tupendane, tupo duniani tunapita, hivi vyote tutaviacha tu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wawe na busara, wawe na hekima, wawe na kauli nzuri, na sisi tuko tayari kuwasikiliza. Ni hilo tu ndugu yangu, Mungu akutangulie katika hilo.
Wa soko la Sido. Mkurugenzi, umeeleza kiufasaha sana. Hiyo 2018 tulivurumushwa kwenye soko hili kwamba mje mjaze mkataba kule jiji. Hatukujua huo ni mkataba wa namna gani. Kwa hiyo sisi wala tulikuwa hatujui kwamba kuna mkataba umetengenezwa kwa ajili ya vyumba vyetu. Sisi hivi vyumba, Mheshimiwa Mkurugenzi, labda kwa sababu ni mgeni hapa Mbeya, sisi ni wahanga kutoka Mwanjelwa. Baada ya kuunguliwa lile soko, tukatafuta eneo, tulikataa kutawanyika. Baada ya kupata eneo hili, tukalijenga kwa mikono yetu wenyewe na uhanga wetu bila msaada wowote. Alafu vile vyumba, lile soko letu lilikuwa la mabanzi mara mbili, tumeunguliwa mara mbili. Baadaye wakatushauri kwamba sasa msije mkaendelea kuunguliwa, hebu jengeni soko la kisasa kwa kutumia mabroko. Wakati bado tuna majonzi, mkurugenzi, tulienda kukopa mikopo huko, kila mmoja alikojua atapata wapi hizo hela ili ajenge hivi vyumba vya mabroko. Kwa hiyo mkurugenzi, baada ya kumaliza tu kujenga kwa nguvu zetu, ndo tukakuta tunaitwa pale jiji kwamba tuje tujaze hiyo mikataba. Sasa mikataba sisi hatukuijua kwa sababu tumejenga kwa nguvu zetu wenyewe. Mi nilijua mikataba wanajaza wale wa soko la Mwanjelwa, kwa sababu wale serikali ndio imejenga lile soko kwa kutumia hela zao. Sasa sisi tunajaza mikataba kwa gharama ambazo kila mmoja sijui alizipataje hizo pesa alipojenga hivi vyumba. Wengine walikopa hizo hela kwenye mabenki, wengine kwenye vikoba, wengine kwenye SACCOS kwa gharama mbalimbali. Sasa ile 2018 kwa kweli tulivurumusha mkurugenzi, wala hatukujua hata hiyo mikataba tunajaza ya namna gani, eh? Hata kuisoma tu si tulikuwa tunajijazia tu kwa sababu hatujui, eh? Sasa leo hii mwanze kusema kwamba nyumba zetu tuanze kujaza mikataba, si tunaomba tu mdai kodi za vyumba vyetu, nyumba zetu tulizojenga. Hizi ni nyumba, eh? Tunaomba tu mtusaidie kwa hilo. Asante ndugu.
Asante. Kama mnakubaliana, kuisha kwa mkataba huu hakumaanishi kwamba wewe ukimalizika mkataba wewe unakuwa sio mpangaji hapo. Utakuwa sio mpangaji kama mwenyewe utakuwa umekataa haki yako ya kuendelea kuwa mpangaji, kwa sababu hatuna sababu ya kumtoa mtu yoyote. Na niliwaambia viongozi wenu kwamba tuko tayari hata katika mkataba tuseme kwamba unapewa haki ya kwanza ya kukataa, first right of refusal. Yaani haki ya kwanza ya kukataa ni kwamba kabla mimi sijampa mtu mwingine yoyote hapa, ni lazima niseme kwamba hapa wewe uko tayari kuendelea ama haupo tayari kuendelea. Kwa hiyo hakuna mkataba kwa ajili ya kumtoa mtu yoyote. Pili, nikasema tunakwenda mpaka mkataba kama tulivyokubaliana utaisha 2024 mwezi Oktoba, itarudi kwenye halmashauri. Kodi mpya itakayotoka hapa, nikawaambia kutoka 24 mwezi Novemba kwenda mbele itakuwa ni kodi ambayo pamoja na kwamba mkataba unatupa sisi haki ya kutambua, ya kusema kiasi gani, lakini nikasema viongozi watumishi wangu watakaa na viongozi wenu katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliobakia, tutaweka kodi ya kila chumba kwa kukubaliana, na yenyewe mmeikataa. Viongozi wenu ni watu maelekezo na wakaja kuyasema na wakayasoma. Sasa basi mimi ninachosema ni hivi, haiwezekani tukawa na pande mbili, double standards, katika swala la eneo moja. Wenzetu wa Mwanjelwa, wenzetu walioko Sido 500 wamemaliza, hawana mgogoro wowote. Walichopatiwa hakina tofauti na sisi. Walijenga wakapewa miaka 5 imekwisha, wamepewa miaka mingine miwili kama mteja mwingine yoyote. Sawa sawa. Na Wala hakuna sehemu ambayo tumewahi kusema kwamba kodi zitakwenda mbaya na zisizotekelezeka. Hiyo sio nia ya serikali kwamba tutoe kodi ambazo mtu hawezi kulipa ili afunge biashara. Hiyo sio nia ya serikali. Hiyo ni makubaliano ambayo sisi tutawapatia kodi mpya kutokana na mtu na mtu, lakini na yeye atatujibu accordingly. Lakini hapa sokoni kuna watu wanataka kuutumia umoja wa wanasoko kufanya ambayo kwenye mazungumzo ya 21 ikasimamishwa. Kwa hiyo tukirudi kuutambua mkataba uliokuwepo wa kuanzia 18 mpaka leo, ina maana kwamba tunarudisha ile kodi ya 100,000 21 tunaanza kuidai mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio mkataba uliobakia unaoheshimiwa ambao upo sasa. Yote hayo mnayoongea, mimi siko tayari tufike huko. Kwa hiyo ninatoa hiari kwa wale ambao watapenda kusaini makubaliano haya ambayo tumeongea hapa, waje wasaini. Wale watakaofikiri wanahitaji kubakia na ule mkataba wa 18 pia waseme, watasema tutarenew mkataba wa 18. Lakini mimi rai yangu ni kwamba nia njema ya serikali haina ushindani wala hivi. Watu wote nyie 900 mkasema mnaachia hapa mnaondoka, mimi naweza kuleta watu 900 hapa, kutakuwa na biashara. Hawana mtaji wale watu mtaani. Tulikuwa tumeua hili soko, na sisi hatuna nia ya kuua hili soko. Sisi tuna nia tufanye biashara na nyinyi. Sasa katika yale ambayo tulikuwa tumekubaliana na niliwaeleza viongozi wenu, naomba tuyakubaliane, tuende tukafanye biashara, tusaini mikataba, kwa sababu ni wajibu wa kuwa na mkataba. Kutokea hapo kwenda mbele, ndani ya mkataba tutasema mnapewa haki ya kwanza ya kukataa pale mkataba wako unapokwisha, first right of refusal. Hii ipo katika sheria. Cha pili ni kwamba baada ya hapo kutakuwa na utoaji wa kodi kufanana na mazingira ya mtu alipo kwenye biashara, kwa sababu kuna mtu amefunga biashara na mwaka mmoja, nitakwenda kumpandishia kodi ile ili iweje? Si ndivyo? Hakuna kitakachoweza kufanyika kwa sababu kodi ya zamani hayupo, kodi mpya hayupo. Lakini pia lazima tukubaliane, wale watu ambao wana madeni lazima walipe ili waweze kuanza mkataba mpya. Kama kweli una, basi ingia mkataba wa kulipa kidogodogo deni la sasa na deni la zamani kwa muda wa miezi isiyozidi labda 3 au 6, ili yale madeni yaishe, ili nia isiyo kumuondoa mtu yoyote katika nyumba yake. Lakini mwisho, wale waliofunga zaidi ya miezi 3 na hawapo, mimi nafikiri wale wanapaswa yale maduka yao yachukuliwe, yatangazwe, ili soko liwe live, liwe linafanya biashara. Watu wakifunga wengi, mwisho watu wanaacha kuja, wanajua maduka mengi yame nini, yamefungwa. Kwa hiyo wale waliofunga zaidi ya miezi 3, yale inabidi tuyarejeshe, tuyatangaze, watu wachukue. Mambo mengine sitaki kuyaongea sana, kama Kabwe hiyo na kadhalika, hivyo ni vitu vinapitwa na wakati tu. Soko la Machinga lile lilikuwa linamaliziwa kujengwa, tutawahamishia wengi kule, watakao goma watajua sehemu zingine wanazokwenda. Kwa nini? Kwa sababu kwanza upanuzi wenyewe wa barabara unawaondoa pale, na kazi mkandarasi ameshafika na imeshaanza. Siku sio nyingi watafika pale, watabomoa na hakuna atakayeruhusiwa kukaa kwa sababu tunajenga nini? Barabara. Mkandarasi ameshafika, haraka ya nini? Wanasema Waswahili, kama wewe unafuga kuku, unajua jioni itafika, unajua kumkimbiza ni jioni ataingia tu kwenye banda. Kwa hiyo wao jioni imeshafika, hii barabara imeshafika, mkandarasi inatanuliwa, wao wataondoka tu, hamna miezi mingi hapo, kwa sababu ujenzi unapoanza hawataruhusiwa tena kukaa kule. Kwa hiyo lazima warudi. Kwa hiyo hata kama wewe umesema unakaaga pale jioni, ujue tu utafute sehemu nyingine ya kwenda. Na mimi natoa rai kwamba wai kule soko la Machinga ya Old Airport pale, na wahakikisheni patakuwa pazuri sana. Mwakani mkandarasi mpya wa kujenga stendi kuu ya mkoa wa Mbeya inajengewa pale. Kwa hiyo usipowahi leo hapa kwenu kwa hivyo patamu na kule kunaweza kuwa kutamu hivyo hivyo. Imagine stendi mpya yote inahamia pale, hii stendi ya huko inafungwa, stendi inahamia kule, ikishamaliza kujengwa stendi kuu ya mkoa inahamia pale, magari yote pale yanaenda kujengewa pale stendi, na inakuwa ni kubwa ya kisasa kama ya Magufuli vile. Sasa wanaoenda pale leo unaonekana kama hapajachanganya changanya, lakini ndio mambo. Mimi mwenyewe nishamwambia mama mdogo awai pale. Mama mdogo awai pale, kuna biashara pale sana. Tumepata ajenda mpya. Kuna mengine ambayo haikuwa aliyoniitia na haikuwa ajenda, lakini imechomekewa. Yote yamekuja kwa heri, tunayapokea. Sasa nikisema nianze kupitia ajenda moja moja Kila mmoja aliyeiongeza hapa hanitamaliza, kwa sababu kila ajenda ina urefu wake mkubwa sana, lakini mimi nafikiri nibakie katika ajenda yetu ya awali ambayo ilikuwa ni mikataba yetu kati ya nyinyi na jiji. Kwanza naomba niseme mambo kadhaa. Moja, tunapojaribu kuongelea mikataba ya upande wa watu wa SIDO kama mikataba bora, mimi sina mashaka na hilo. Niko tayari kama mnataka tuuchukue mkataba wa SIDO kama ulivyo tuuhamishie kwetu, mimi sina tatizo na hilo. Kwa mara nyingine, nimetaka vitu vingi sana na kila kitu nimekuwa nikikubali, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi tukasema kwamba tutakaa bila mkataba, kwa sababu yani hapa kilichotokea ni kwamba nyinyi wote au sio wote mna familia zenu, mna ndugu, mna maeneo ya ukoo, mna maeneo ya familia zenu na kadhalika. Na katika muktadha wa kawaida kabisa, unapokwenda kujenga katika eneo, mtu anapokuja kujenga wa ukoo mwingine au wa familia nyingine au wa sehemu nyingine, lazima kutakuwa kuna makubaliano ya msingi. Sasa kama makubaliano ya kuandika hayakuandikwa, basi tunasema kuna kuwaga na makubaliano ya kiungwana, gentleman agreement, ambayo makubaliano ya kiungwana ni kwamba kuna kuwa na pande mbili, huyu hatazidi sana wala huyu atapunguza sana. Sasa mpaka hapa tulipo, mnaikataa mikataba yote, lakini mkataba gani mnaokubali haupo. Yote mnaikataa, mnaokubali haupo. Mnaokubali ni ule ambao upo kwenye akili zetu. Mimi wa kwangu mnataka niukubali mimi ni ule ambao uko kwenye akili zangu, na mnaotaka muukubali nyie ni ule ambao upo kwenye akili zenu. Lakini mkataba ambao mnasema huu tunaukubali haupo. Wa 2018 mnasema umeshurutishwa, 2021 tuliukimbia. So wenu ni upi? Sasa basi, katika mazingira ya kawaida wanasema, katika mazingira ya kisheria na kiutaratibu huwa wanasema kuna good practice. Good practice ni na wewe ulijenga katika eneo ambalo unajua hauna hati nalo, kwa hiyo lina mazingira yake. Pembeni yako una watu wa 500 wana mkataba ambao wewe unauona huutaki, alafu unataka uendelee kwa hivyo. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hata kama hii ni serikali yenu, hata kama ni viongozi wenu mmewachagua, lakini lazima kuna maeneo muwe mnakubali kuachia na kuna maeneo mkubali na nyie kutoa. Haiwezekani mkawa mtaka watu wote kwamba mpokee mpokee mpokee. Hata kama tunasema ilikuja oda ya kutoa au kodi mpya, hii ilitokana na nyinyi kutokufuata makubaliano ya 2021. Yangekuwa yamefuatwa, yamemalizika, nani angekuja? Sasa mimi ninachosema ni hivi: moja, nia ya serikali ni kwamba nyinyi muendelee kufanya biashara na hakuna nia ya kumuondoa mtu yoyote. Hii ibaki wazi. Jambo la pili, tuna mkataba ambao tumepaswa kusainiana. Hakuna mahali mtu anaweza kukaa bila mkataba. Kila mtu anapaswa kukaa na mkataba, kwa sababu kukaa sehemu yoyote na wote waliopanga, wenye nyumba na kila kitu wana mikataba. Hii jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba kama tuko tayari kwenda kwenye mkataba, mkataba utakuwa wazi, utasainiwa kutoka 2021 2021 I mean mpaka 2023 Oktoba. Baada ya muda huo 2023 Oktoba, kwa kipindi cha huu mwaka mmoja uliobakia, kamati yenu mtakayoiunda na halmashauri watatathmini kila kibanda na kila aina ya biashara na kodi atakayopaswa kulipa. Tutakubaliana na italipwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba eneo litabakia kuwa eneo la mfanyabiashara na anapewa haki Ya kuendelea kuweka mkataba kila unapokwisha mpaka atakapokuwa mwenyewe aidha hajafuata masharti ya mkataba ama ameamua kuacha yeye mwenyewe. Lakini hauwezi ukaigeuza hii eneo kuwa ni mali binafsi ya mtu. Itabaki kuwa ni mali ya serikali na hilo eneo litakuwa ni sehemu ya serikali, lakini haki za aliyejenga zitaendelea kuheshimiwa mpaka pale ambapo itakuwa vinginevyo. Na nimesema sokoni, soko hili stendi, hakuna mtu amewahi kuondolewa. Watu wako kwenye maeneo ya serikali toka mwaka 91, 92, 93 hadi leo hii. Soko Matola nenda, watu wako pale miaka na miaka, mpaka kuna mtu anakufa anamrithisha na mjukuu wake na kadhalika. Mali ya serikali unapotaka kunyang'anywa ni wewe mwenyewe umeamua kufanyiana fujo na serikali. Vinginevyo serikali ni taasisi inayoheshimu watu na yenyewe haiwezi kuja kufanya biashara, lazima biashara wafanye watu. Hakuna mtu mwenye nia mbaya na nyinyi. Cha msingi kuliko vyote, mfahamu mna haki na mna haki na mna wajibu, na vyote lazima viende pamoja. Kwa mimi naomba tuishie kwa kukubaliana hivi. Moja, watu wote wasaini mikataba ile tuliyokubaliana 2021. Mkataba ule utaenda na kodi ile ile mpaka 2024 mwezi Oktoba. Baada ya 2024 tunayoanzia kutoka sasa mpaka kwenda mbele, timu yangu itafanya tathmini ya kila aina ya biashara na ukubwa na mahali mtu alipo, sababu kuna mitaa wateja hawaendi tu, sisi na majini nini, watu hawaendi. Kwa hiyo tutaiangalia yote ile, tutaangalia upande alipo mtu, tutaangalia na aina ya biashara anayofanya na ukubwa wa hiyo biashara. Mtu ambaye amekaa anaangalia barabara hii, jamani, si unajua kuna utamu kwenye barabara hii, hawezi kufanana yule kule nyuma. Kwa hiyo yote hayo tutayaangalia kwa kipindi cha mwaka mmoja na tutakubaliana zile kodi kwa mujibu wa taratibu, na itakapofika pale watu watasaini huo mkataba huo mwaka unaofuatia, kwanza mkataba mpya kama walivyofanya watu wa SIDO wenyewe wamesaini mwaka huu, sisi tutasaini mwakani Oktoba. Lakini katika kusaini huko tutazingatia kwamba tumeangalia mambo mengine ya kodi. Sasa nikirudi katika swala la madogo madogo, sijui mkataba unasema nyumba ukiharibikiwa sehemu lazima utoe taarifa na kadhalika. Unajua hata kwenye mikataba yetu ya nyumba, unajua ambayo tumepangisha nyumba hivi, unapofika kwenye nyumba yako unakuta mpangaji yuko anaondoa mlango, anaweka mlango mpya, huna habari inakuwaje? Hapana. Tunaposema hivyo, wewe unaweza ukachukulia geti limekatika kimkono, lakini kuna mtu anaweza akafanya jambo kubwa zaidi. Kuna mtu anaweza akakaa na mafundi hapo anatengeneza usiku mzima, anasema anatengeneza, kumbe usiku wale mafundi wake wanaangalia jinsi ya kuibia watu wengine. Lazima kila sehemu iwe na sheria na taratibu. Na kuna uongozi wa soko, kuna uongozi wa kata hapa, kuna uongozi wa mtaa. Sio ukiambiwa peleka taarifa kwenye jiji, haimaanishi lazima ile taarifa iende kwa mkurugenzi. Inamaanisha unaweza kwenda kwa uongozi wako wa soko, ukakupatia kibali, ukaendelea, ukaenda. Ndio maana uongozi wa soko unasimamiwa uchaguzi wake na mkurugenzi. Kuna uwakilishi unaokuwepo. Kwa hiyo msikariri kwamba kikiandikwa hicho kitu maana yake ni kwamba wewe inabidi umtafute mkurugenzi mpaka umpate ofisini. Watu wako 900 hapa soko hili, soko hili 900, watu 8,000 hapa watanitafuta kwa siku ngapi? Kwa hiyo jamani, na unapoongea unaongea kwa uchungu na nini, watoto wanatikisika vichwa. Hiki ni kikao cha kiutendaji zaidi, sio kikao cha kisiasa. Sawa eh? Kikao cha kiutendaji tunafanya mambo, tunafanya, tunaamua. Kwa hiyo tunakwenda na ile makubaliano mapya. Katika makubaliano hayo, wanasheria wangu, naomba mkarekebishe kipengele kwamba anaye mpangaji aliyoko hapo ana haki ya kuendelea kuwepo mpaka hapo itakapokuwa imekubalika kutokana.